Sisi tumefaradhishiwa funga hii, tayari yale mazito na changamoto mbalimbali Allah tayari ameshaziondoa. Hatuna sababu ya kuacha kutekeleza ibada hii, tutawajibishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii baada ya kutueleza amefaradhisha funga kwetu sisi kama alivyofaradhisha kwa wengine kabla yetu, akabainisha malengo, la'allakum tattaqun. Lengo la kufaradhishwa funga ili muwe wacha Mungu, ili muwe wacha Mungu. Lakini tunawezaje kuwa wacha Mungu? Yako mengi wameeleza ahlul ilmi. Moja katika sababu kuu za kuwa wacha Mungu, kwanza ni bitarki ma haramahu Allahu alaina, ni kuacha yale ambayo Allah ametuharamishia. Wezi ukawa ni mcha Mungu ukawa wewe tataata almuharramat, unaogelea wapiga mbizi katika mambo ya haram, alafu ukasema ni mcha Mungu. Ucha Mungu unapingana na hilo, unapingana. Kwa ili tuweze kuwa ni wacha Mungu ni lazima kwanza tuache ya haramu. Haram katika maneno, haram katika matendo, haram katika shughuli zetu. Kila aina ya haram ni lazima uiache. Hii ni sababu ya kwanza ambayo inaweza ikakufanya wewe kufikia katika ucha Mungu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها الناس عباد الله، إن من فوائد وأغراض هذا التشبيه الاهتمام بهذه العبادة، لأن الله فرضها على الأمم السابقة، وألا يتميزوا عن غيرهم، وألا يفتخروا أهل الكتاب بأنهم شريعتهم. ولذلك جاء في أقوال الصحابة رضي الله عنهم حين شكوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم قائلين: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي وتصدقون كما نتصدق. فأرشدهم النبي صلى الله عليه وسلم إلى عمل يعملهم ويكونون أعلى درجة. أيها الناس عباد الله، وأيضا إن من أهم هذا التشبيه وفوائده تهوينا على المكلفين بهذه العبادة، فإن في الاقتداء بالغير أسوة في المصاعب، فهذه قاعدة لمن يستعظم الصوم من المشركين إلى أن منعه من دخول في الإسلام. قال الله تبارك وتعالى: أياما معدودات. أيها الناس عباد الله، إن من فوائد هذا التشبيه أيضا إثارة العزائم للقيام بهذه الفريضة ليتفوق على الأمم السابقة، كما قال الله تبارك وتعالى: لعلكم تتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, Allah ameeleza katika Suratul Baqara, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, ay furida alaykumus siyam kama furida ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa kufunga wale ambao waliokuwa kabla yetu. Yafahamika wazi kwamba sisi ni umma wa mwisho Kabla yetu kulikuwa kuna umma mbalimbali ambazo zimetangulia. Allah subhanahu wa ta'ala aliwafaradhishia funga, na sisi pia hivyo hivyo akatufaradhishia ibada hii ya funga. Ahlul ilmi wanaeleza faida ya tashbih, kutiba alaykumus siyam kama kutiba, alkafu huna litashbih, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa funga waliokuwa kabla yenu. Ulamau albalagha na ulamau alislam wametaja faida nyingi miongoni mwa faida za kufananishwa. Wakasema faida ya kwanza, Allah alipoeleza kwamba amefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ni kuonesha umuhimu wa ibada hii. Umuhimu wake unapatikana wapi? Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha kwa wale waliokuwa kabla yetu, na sisi pia vile vile akatufaradhishia. Lengo ili wao wasije kuwa bora kuliko sisi, au wasitutangulie katika khairati kuliko sisi, na wasije wakajifahari na kujigamba kuliko sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambao ni umma bora. Hii ni faida ya kwanza ambayo wameeleza wanawachuoni, na faida hii inasapotiwa na maneno ya masahaba, Allah waridhie, kwa sababu ilikuwa ni katika maisha yao na utaratibu wao kushindana katika kukimbilia mambo ya kheri. Siku moja walimfuata Mtume swalla sallam wakimwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, watu wenye pesa wameondoka na fadhila zote na kheri zote wanazifanya wao, tukiswali na sisi wanaswali, tukifunga na sisi nao wanafunga, tukitoa sadaka na wao wanatoa sadaka. Mtume alayhi salatu wasalam akawaelekeza jambo gani la kufanya ili waendelee nao kuwa ni watu bora na kupata fadhila kama wanazopata wale ambao ni wenye pesa. Hii ni kuonesha ilikuwa ni desturi na tabia ya masahaba radhiallahu anhum kushindana na kukimbilia katika masala ya kheri, misdaqan liqauli llahi tabaraka wa taala, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na huu ni ukweli wa kutekeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala alipowataka waja wake washindane katika masala ya khairati. Faida ya pili, ndugu zangu katika iman, ya hii tashbih, tumefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yetu, tahawinan ala almukallifina bihadhihi alibada, ni kuidogesha ibada hii, kuwaonesha wale ambao Allah amewalazimisha kufunga waone kwamba ni ibada nyepesi wala sio nzito. Kwa nini? Kwa sababu katika kuwafata waliotangulia katika magumu ndani yake kuna mazingatio, kwa sababu wale washirikina na wale ambao wanaogopa kufunga kwa sababu ya uzito wa funga kama wanavyodhania wao, ikiwa watasikia kwamba kuna watu waliofunga kabla yao, hii sababu inakuwa nyepesi kwao na inaondoka, kwa sababu wapo waliotangulia walifaradhishiwa na wakafunga, na wao hawana sababu ya kuacha kufunga funga hiyo. Ndugu zangu katika imani, hakika miongoni mwa faida pia za hii tashbih, kama wanavyosema wanawachuoni, itharatul azaimu lilqiyam bihadhihi alfaridha, ni kuamsha hisia za waumini juu ya kusimama na kutekeleza ibada hii ya funga, ili waweze kuwa ni watu bora, wawe kuwa ni wacha Mungu walioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini waweze kuwa ni wenye kuwashinda wale ambao waliotangulia. Hizi ni miongoni mwa hikma ambazo umezitaja ahlul ilmi Allah aliposema kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Pamoja ya kuwa aina ya funga ina tofauti na baadhi ya ahkam zinatofautiana na umma uliotangulia au umma zingine zilizotangulia kabla yetu sisi, lakini ibada ni ile ile, imefaradhishwa kwetu sisi kama walivyofaradhishiwa wao kabla yetu sisi. Na katika huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano mdogo tu ni kuonesha marahili za kufaradhishwa ibada hii ya funga. Ilifaradhishwa katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni wajibu kufunga Ashura. Hii ndio ilikuwa faradhi ya kwanza katika ummati huu, ummati Muhammadun alayhi salatu wassalam. Baadaye ikaondolewa faradhi hii, ikawa kufunga Ashura ni sunna ya kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha watu wafunge, lakini ala al-ikhtiyar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Ikawa ufungaji ni wa khiari, yule mwenye uwezo basi anaweza akachagua maskini ni 20 ni 10, akajisikia kwamba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani mimi nitakula siku 10. Ana uwezo atafuta maskini 10, anawalisha, shughuli imeisha. Yule asiyekuwa na uwezo ndo alikuwa anafunga. Hii ni hatua ya tatu ambayo ilipitia Funga hii katika kufaradhishwa hiyo ikaondoshwa pia mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Akaziwiliwa sasa yule aliyekuwa na uwezo wa kumlisha maskini akapewa chansi, anaweza akala mchana akamlisha maskini, ikawa ndiyo malipo yake, naye akaziwiliwa, ikawa kila mmoja maskini na mwenye uwezo wote wanawajibika kutekeleza ibada hii ya funga. Hizi ni hatua ambazo ilipitia kufaradhishwa faradhi ya funga. Lakini si hivyo, utaratibu wa ulaji pia ulikuwa ni tofauti. Ilikuwa mtu ikishafika usiku akipitiwa na usingizi haujafuturu, hauruhusiwi kula tena wala kukutana na mkeo mpaka siku nyingine tena. Hizi ni stage walipitia masahaba radhiallahu ta'ala anhu. Mpaka siku moja mmoja katika masahaba katoka katika kazi yake, amekuja nyumbani kwake, anahitaji chakula, anamuuliza mkewe, je, kuna chochote katika iftari? Akamwambia hakuna, lakini ngoja nitoke niende nikatafute kama nitapata chochote cha kupatia. Mkewe anaondoka, anarudi, anamkuta yule bwana kashapitiwa tayari na usingizi. Na sheria, ukipitiwa tayari na usingizi hauruhusiwi kula wala kukutana na mkeo mpaka asubuhi. Palipopambazuka yule bwana akawa amepoteza fahamu, kwa sababu alifanya kazi nzito, ana njaa. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kauli ya Allah, uhilla lakum lailata siyamu rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Lakini akateremsha aya nyingine, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad minal fajr. Allah akafuta hukumu hii, akawaeleza masahaba, mmehalalishiwa kuanzia sasa kukutana na wake zenu usiku wa Ramadhani mpaka itakapochomoza alfajiri ya kweli. Lakini si hivyo, mnaruhusiwa kula usiku mzima mpaka itakapochomoza alfajiri ya kweli. Hizi ni stage na hatua walizopitia masahaba radhiallahu ta'ala anhum katika ibada hii ya funga. Sisi tumefaradhishiwa funga hii tayari, yale mazito na changamoto mbalimbali Allah tayari ameshaziondoa. Hatuna sababu ya kuacha kutekeleza ibada hii, tutawajibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii baada ya kutueleza amefaradhisha funga kwetu sisi kama alivyofaradhisha kwa wengine kabla yetu, akabainisha malengo, la'allakum tattaqun. Lengo la kufaradhishwa funga ili muwe wacha Mungu. Lakini tunawezaje kuwa wacha Mungu? Yako mengi wameeleza ahlul ilmi. Moja katika sababu kuu za kuwa wacha Mungu kwanza ni bitarki ma haramahu Allahu alaina, ni kuacha yale ambayo Allah ametuharamishia. Wezi ukawa ni mcha Mungu ukawa wewe tataata almuharramat, unaogelea wapiga mbizi katika mambo ya haram, alafu ukasema ni mcha Mungu, ucha Mungu unapingana na hilo. Kwa ili tuweze kuwa ni wacha Mungu ni lazima kwanza tuache ya haramu. Haram katika maneno, haram katika matendo, haram katika shughuli zetu, kila aina ya haram ni lazima uiache. Hii ni sababu ya kwanza ambayo inaweza ikakufanya wewe kufikia katika ucha Mungu. Lakini sababu ya pili, tadribu nafsi ala muraqabati llah. Ndani ya funga ili tuweze kuacha Mungu, kwa sababu kuna mazoezi ya nafsi kuizoezesha kuwa Allah anaichunguza na kuifuatilia. Ndio maana umefunga, wakati mwingine una uwezo wa kuingia chumbani kwako, uko sehemu ya peke yako, ukanywa maji, ukala vizuri, ukafuta na mdomo, hakuna atakayekuona. Lakini haya yote huyafanyi, unaacha kwa sababu ya kuogopa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Basi hili lisiishie kwenye funga. Masala ya maasi mbalimbali, wizi, uzinifu, kula riba, ushirikina, uchawi, yote haya yote yaache ukiwa unafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Hal kadhalika katika malengo ya kufikia kwenye uchamungu kupitia funga ni muwasatul aghniyau lilfuqara, mafakiri, matajiri kuwalewaza mafakiri. Hili linapatikana vipi? Katika mwezi huu wa Ramadhani kama nilivyoeleza, sote tunafunga, tajiri, maskini, fukara tunafunga, na kila mmoja anaonja njaa namna ilivyo, anaisikia ilivyo. Kwa yule ambaye Allah amempa kipato ana uhakika wa kula bila wasiwasi, asubuhi, mchana, jioni au zaidi ya hapo, hajui kitu kinachoitwa njaa katika akili yake wala katika maisha yake. Lakini kwa kupitia ibada hii ya funga, ikiwa atafunga akashikwa na njaa, akahisi uzito na machungu ya njaa, hii itampelekea kuwa na huruma na imani na kutafakari, kama mimi nasikia njaa hii na huwa nina uwezo wa kula milo mitatu au zaidi, sina wasiwasi na hilo, vipi yule ambaye hana uhakika wa chakula chake anakutwa na hali gani kipindi ambacho anakuwa na njaa? Hili linamfanya mtu arejee nyuma na awe na huruma na wale fukara, wale masakini. Na kwa kurejea nyuma katika hili na kuonea huruma, inakuwa ni sababun min asbabi taqwa, ni sababu miongoni mwa sababu za uchamungu.
Yaqulu Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, libasu taqwa huwa al-amalu salih. Abdullah ibn Abbas anasema vazi la uchamungu, libasu taqwa, vazi la uchamungu, huwa al-amalu salih, matendo mema ndiyo vazi la uchamungu. Bimaana hakuna uchamungu bila matendo mema. Akasema mwingine katika hukama, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wa'mal kamashi fawqa ardi shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan fa innal jibala min alhasa. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, jitenge mbali, jiepushe na madhambi makubwa na madogo, huo ndio uchamungu. Na asije mtu akasema hakuna madhambi madogo bana makubwa, yote ni sawa sawa, dhambi ni dhambi. Allah ameshayagawa. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayiatikum. Huwezi kuwa ni mjuzi kuliko Allah. Allah asema mkijiepusha madhambi makubwa niliyowakataza nitawasamehe katika makosa yenu. Kwa hiyo uchamungu ni kuacha madhambi makubwa na madogo, huo ndio uchamungu. Lakini wa'mal kamashi fawqa ardhin, na ufanye matendo yako kama mfano wa yule anayetembea juu ya ardhi yenye miba, yahdharu ma yara, anaogopa na kuchelea ile miba anaiona isije ikamchoma ikamjeruhi. Kisha anasema la tahqiranna saghiratan, usidharau dhambi ndogo, fa innal jibala min alhasa, milima na majabali hii chanzo chake imekuwa kutokamana na changarawe. Kwa hiyo uchamungu, vazi la uchamungu ni matendo yaliyokuwa mema. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, watazawwadu fa inna khaira zadi attaqwa. Allah asema jiandaeni kwa maandalizi mazuri. Hakuna maandalizi mazuri ya safari ya akhera zaidi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira wa ba'd. Fa ya ibadallah, usikum bitaqwallahi jalla wa ala wa laqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika wamefanikiwa wacha Mungu. Tukiwa bado tupo katika kauli ya Allah, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, lengo ili muwe ni wacha Mungu. Sasa ikiwa lengo ni kuwa wacha Mungu, inawezekana vipi mtu akakosa ucha Mungu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ya Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu asema, raghima anfu abdi dakhala ramadhanun wa lam yughfar lah, amekula hasara yule ambaye Ramadhani imeingia na imeondoka hali ya kuwa hakupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndo kapata hasara, si hasara ya mchele, si hasara ya tomato, si hasara ya biashara. Yule ambaye Ramadhani imeingia ikaondoka hajasamehewa na Allah, huyu amepata hasara. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala Ramadhani imeweka ni season, ni msimu wa kuweza kuchuma, ni msimu wa kuwasamehe waja wake. Allah ni Ghafurur Rahim, Allah anatuhurumia mno, ametuwekea misimu mbalimbali ili kuweza kujitakasa na kujivua na yale makosa. Mtume sallam anasema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani hali ya kuwa ni muumini anataraji malipo kwa Allah, atasamehewa madhambi yake. Lakini atakayesimama kisimamo cha Ramadhani hali ya kuwa ni muumini akitaraji malipo kwa Allah, atasamehewa maneno yake na madhambi yake. Maneno haya ya Mtume sallam unaweza kuona ni mepesi. Atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan hali ya kuwa ni muumini, unaweza ukajiuliza maswali, kwani mimi sio Muislamu? Mimi si muumini bwana, shahadatu la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Inawezekana ukawa ni Muislamu sio muumini wewe, kwa sababu kuna Muislamu na kuna muumini. Kullu mu'minin muslimin wa laysa kullu muslimin mu'min. Kila muumini ni Muislamu, lakini si kila Muislamu ni muumini. Unaweza ukajiandaa na shahada yako hiyo ukafunga mwezi mzima, alafu kesho ukaambiwa na Allah huna ulichokifanya. Kwa hiyo Mtume anaposema man qama ramadhanan imanan, man sama ramadhana imanan, atakayefunga hali ya kuwa ni muumini, bimaana wakati ule anafunga ni muumini. Iman ni nini? Iman ni nini? Al-iman inda ahli sunna wal jamaa qawlun bil lisan Wa i'tiqadun bilqalb wa amalun biljawarih. Imani ni kukiri moyoni hapa, kumkubali la ilaha illa Allah, lakini ukatamka, lakini la tatu matendo yakathibitisha hiyo imani. Hasa ni wangapi wanaofunga wanasema la ilaha illa Allah, wakati huo anahirizi nyumbani kwake, ana chungu kinapumua pale mlangoni kwake, dukani kwake, kwenye gari lake, kwenye biashara zake, ofisini kwake, anahirizi kiunoni, halafu anasema la ilaha illa Allah, na yeye amefunga mwezi wa Ramadhani. Ni wangapi wanaofunga lakini ndo kwanza namba moja wapiga ramli, wanga washirikina? Huyu hawezi kuingia man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba, hasha wa kalla wa alfu kalla, haiwezekani. Kwa man sama Ramadhana imanan, hali ya kuwa ni muumini, imani ya kweli. Imani hiyo inatafsiriwa na matendo, awe na matendo ya kiimani, matendo ya Kiislamu, asiwe na matendo ya kikhabithi, matendo machafu, matendo ya dhulma, uovu, kudhulumu, ushirikina, uzinifu na mengineyo. Ajitakase na hayo, imanan wa ihtisaba. Baada ya kuwa na imani hiyo, ihtisaba, yahtasibu al-ajra min Allah, anataraji malipo kutoka kwa Allah. Inawezekana mtu akaswali asitaraji malipo, ndiyo. Inawezekana mtu akafunga asitaraji malipo, ndiyo. Ndiyo maana ikawa sheria imetutaka ibada yoyote kabla hujaifanya uijue ipasavyo, kwa sababu unaweza ukawa unashinda na njaa hauna thawabu, ukawa unaswali na hauna thawabu. Ihtisab, yahtasibu al-ajru min Allah. Anaweza akaja mtu msikitini kuswali kwa sababu amehimizwa na bosi wake, kwa sababu ya mtu fulani, lakini sio lillah, huyu hana malipo. Anaweza akaja msikitini kwa maana ni kuja sehemu tu, ngoja na mimi niende msikitini kwa nia tofauti, huyu hana malipo. Kama ilivyokuwa kwenye kuacha madhambi, si kila anayeacha madhambi anapata thawabu. Anaacha madhambi kwa Allah anapata thawabu. Mtu ameazimia kwenda kufanya uzinifu na mwanamke, wamepanga wakati wa kukutana saa 6 usiku, yule bwana akapitiwa na usingizi. Hukman shari'atan, kisheria tunasema huyu bwana hajazini, kwa sababu kweli alipanga kukutana na mwanamke mida ya saa 5, usingizi ukampitia akaamka saa 7 saa 8. Ukiulizwa huyu mtu amezini hajazini, jawabu hajazini, kwa sababu lam yubashiru alfi'la, hakubashiri kitendo, tunasema ameacha. Lakini je, kuacha kwake ana thawabu? Hana thawabu. Kwa sababu gani? Hakuacha kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ameacha kwa sababu mazingira sio rafiki. Halikadhalika anaacha uzinifu kwa sababu ya kuogopa ukimwi, hana thawabu, kwa sababu hakumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ameogopa maradhi. Kwa hiyo inawezekana ukafanya jambo na usipate thawabu kutokamana na nia yako, na ukaacha maasi usipate thawabu kutokamana na nia yako pia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaba, akitaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa madhambi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr asema hivi: al-Qur'an was-siyamu yushaffi'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Qur'ani, funga na Qur'ani siku ya kiyama vitakuja kumwombea msamaha mja siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema funga itasema, ya Rabbi, mana'tuhu at-ta'ama wa shahawat, nilimziwia asile na matamanio yake huyu, binnahari, mchana mwezi wa Ramadhani, fashafi'ni fihi, na kuomba umsamehe kupitia mimi kumziwia. Kisha inakuja Qur'ani pia inasema, ya Rabbi, huyu mja wako nilimziwia usiku alikuwa halali akisoma Qur'ani, naomba umsamehe mja wako huyu. Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe kwa kuombewa msamaha, anafunga na Qur'ani. Ni funga gani itakayokuombea msamaha? Ni funga ya kushinda kwenye rudo? Ni funga ya kushinda kwenye karata? Ni funga ya kushinda kwenye vibanda umiza vya mipira? Ni funga ya kushinda kwenye vijiwe mbalimbali, utesi, kusengenya na kusema ya haramu yasiyofaa? Sio funga ya aina hiyo. Ni funga ambayo iliyofuata utaratibu na kujiepusha na yale yote ambayo yanaweza kuharibu funga yako. Ni wangapi mpaka leo umesoma Qur'an? Si lazima umalize msahafu mzima, inawezekana umejaliwa kujua sura 5 6. Pambana na hizo sura, soma, fanya khairat ili uingie katika msimu wa mavuno. Haya tunaambiwa, unaona kama ni imagination, khayali, kama ndoto, kwa sababu bado hujafa ukayaona, lakini siku ukifa utatamani, utakumbuka haya uliokuwa ukinasihiwa. Tumekuwa na tabia ya kuamini vile tunavyoviona. Mkiambiwa hapa kwamba baada ya Ijumaa pale kwenye ofisi ya mtendaji kutakuwa na mgao, kila mmoja $200, ajitahidi pale, mlango utakuwa mdogo hapo. Lakini unapoambiwa haya kwa sababu hauyaoni wala hauhisi, unaona kwamba ni kitu cha kawaida, ambao haya ni bora kuliko hivi vya dunia.
Ndugu zangu katika imani, Mtume swalla sallam kadhalika anasema katika hadithi ya Abu Huraira, as-salawatul khams, sala tano, wal jum'atu ila al-jum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa ramadhanun ila ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna injtunibatil kaba'ir. Mtume anasema mtu akiswali Ijumaa mpaka Ijumaa, katikati na siku saba ni wiki. Kwa kuswali Ijumaa ya leo mpaka Ijumaa itakayofika, hizi siku zinazofuatia, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Alhamisi, hapa katikati upo katika msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mukaffiratun lima bainahun, unapata msamaha, lakini kwa sharti injtunibatil kaba'ir, ukijiepusha na madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni yapi? Niyataje kwa ufupi tu kwa sababu wasaa hautoshi. Hadi au limitation ya kuweza kujua hii ni dhambi kubwa ni kila dhambi ambayo Allah amemwahidi atakayefanya ataingia kwenye moto au atalaaniwa. Kwa msingi huu wa definition hii, kuwaasi wazazi wawili kutokuwafanyia wema ni madhambi makubwa. Kuvaa isbali mwanamume, nguo yenye kuvuka macho yake mawili ya miguu ni madhambi makubwa, kwa sababu Mtume anasema atakayefanya hivyo ataingia motoni. Kunyoa ndevu ni katika madhambi makubwa, ushirikina ni katika madhambi makubwa, kula riba ni madhambi makubwa. Hii ndiyo definition ya madhambi yaliyokuwa makubwa. Yaliyobakia mengine ni yale madogo madogo unaweza kuyafanya kwa kujua kutokujua. Haya ndiyo ambayo Allah atakusamehe hapa katikati, anakuambia injtinibatil kabai, ikiwa watu watajiepusha na yale madhambi makubwa. Halikadhalika Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, hapa katikati mtu anakuwa yupo katika msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, inna alladhi yasumu wala yusalli la yanfa'uhu siyamuhu wala yuqbalu minhu. Al-Allama Ibn Uthaymeen asema hivi, yule anayefunga hali ya kuwa haswali, la yanfa'uhu siyamu, funga yake haimsaidii, haitomfaa kwa chochote, wala yuqbalu minhu, wala haitokubaliwa funga yake. Bal innahu laysa mutalaban bihi, bali hatakiwi kufunga huyo mtu kama haswali. Lianna alladhi la yusalli, Sheikh anasema kwa sababu asiyesali mithla alyahudi wan nasara, yani yeye na Yahudi na Nasara ni sawa sawa, mfano mmoja tu. Kisha akauliza swali, fama ra'ayukum, mnasemaje anna yahudiyan au nasaraniyan sama wa huwa ala dini, Yahudi akifunga yupo katika dini yake na Mnasara akafunga katika dini yake kabla hajawa Muislamu, fahal yuqbalu minhu, funga yake inakubaliwa? Jawabu ni kwamba haikubaliwi. Kisha anasema atakapotaka mtu kufunga kwanza aanze kuswali. Kafiri afanye mema kama hajaingia kwenye Uislamu, ma yanfa'u. Waqadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an manthura. Ni wangapi ambao tunaofunga familia zetu hazifungi, hawaswali, wake hawaswali, watoto hawaswali, waliokuwa wafanyakazi wako nyumbani kwako hawaswali, na wewe ndiyo qawam, wewe ndiyo msimamizi. Utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini matubali waja msikitini kuswali tarawih, hujui mke wako ameswali, watoto wameswali, ma yahumuka, alikushughulishi hilo. Watakuganda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utaenda kujibu maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, lengo la kufaradhishwa funga ni ili tupate uchamungu. Tunapataje uchamungu? Tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya kheri na kuacha maasi, tusogee kwenye majalisi za kielimu, tusome dini yetu. Kwa kuyafanya haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni sababu ya kutusamehe na kuturuzuku pepo yake. Allahumma arina al-haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da' ad-din واختم لنا بسعادة أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.